Akizungumza na wafanyabiashara hao baada ya mgogoro mkubwa uliosababisha jeshi la polisi mkoani Iringa kulazimika kutumia mabomu ya machozi kuwaondosha wamachinga hao katika eneo la makaburi walilovamia, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa MNEC Salim Abri ASAS amelitaka kundi hilo kuwa na uvumilivu wakati serikali ikiendelea kulifanyia kazi jambo hilo, lakini pia ameahidi kutoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kujenga mabanda ya wamachinga hao na kiasi kingine cha fedha hiyo kutumika kama mtaji.
Mtajiorodhesha. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Mkurugenzi na biashara, naahidi kwa hawa wamachinga kusaidia kutengeneza mabanda yao na milioni 50. Muhakikishe machinga oye! Hivi vimbao mbao vimeza meza, ukijipanga wote watapata. Muwapange vizuri. Halafu kuhusu mitaji mshazungumza na mimi kwenye hiyo 150 uliosema naongeza 50 nyingine.
Naye mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Omari Dendego amewahakikishia wafanyabiashara hao kulishughulikia sakata hilo mara moja na kwa ukamilifu wake.
Lengo la sisi tunachotaka mtulie. Hawa ndugu zenu waliokamatwa, tuliowakamata ni sisi. Kwenda kumwambia toka ni dakika moja, lakini tunachotaka sisi na nyinyi mtulie, ili tuende tukawapange pale, tuwaone wafanyabiashara wa kweli wamepangwa wanafanya biashara, na wale wengine wameamua tu kupiga kelele, basi hao tuwaondoe, nyinyi muendelee na kazi.
Ndugu zangu, sisi Chama cha Mapinduzi tunawapenda sana wamachinga, tunawathamini na kutambua kazi mnazozifanya, na ndio maana leo tuko hapa.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.